Na ndio pointi ya kwanza. Kwa nini amtoshe Mefibosheti Lodebar na amlete katika ikulu? Andika vizuri. Jambo kubwa la kwanza kwa mtu anayekuwa na moyo wa shukrani, akikumbuka kwenye Mungu alimtoa, anawatendea wengine mema.
Yes.
Ni vigumu sana kuongozwa na mtu ambaye hajui mateso. Ni vigumu sana kuongozwa na mtu ambaye hajawahi kufanya dhambi. Atakutesa maisha yako yote. Ni vigumu sana kupewa kiongozi ambaye hajui njaa, hajui magonjwa, hajui kutembea na miguu. Hata ukimulilia wewe hawezi kusaidia, kwa sababu hata yeye mwenyewe anajua mimi sijui ile maisha. Lakini Daudi aliyelokotwa kwenye msitu, Daudi alikuwa anachunga kondoo. Daudi anayejua mimi sistahili ufalme, naipewa kwa neema, anapashwa kumsikilia maskini huruma na kusema mwende mumlete Mefibosheti aje akule nami tuishi naye, kwa sababu hata mimi Mungu ameniokota.
Yes.
Hiyo ni alama kubwa ya kwanza ya kila mtu ana moyo wa shukrani. Hawadharau watu wengine, hasahau kwenye Mungu alimtoa.
Okay.
Hata unajua kuna watu wana mikosi, akitoka tu hapa leo anakwenda Kenya, anaenda South Africa, akirudia hapa Kiswahili hajui tena. Hata ukimsalimia anakwambia ya, ya, ya. Yeah, I receive. Yeah, yeah. Sisi tunajua nyumbani kwenu hapa hapa. Anasahau mpaka na kanisa anahama kwa sababu hajui, hana moyo wa kujua Mungu ndiye amenitoa mbali. Kuna watu wanafikiri kuongea Kiswahili ni ushenzi, kumbe kuna watu wanatamani Kiswahili.
Ndio.
Vile mnavyotamani Kizungu, kuna watu wanatamani kujua Kiswahili, kujua Kiswahili. Kwa hiyo hautakiwi kuwa na moyo wa kufikiri haufai, hauenee kwa sababu hauongee Kizungu.
Hautakiwi kuwa
No, hata Mungu atakuinua namna gani, maisha yako njoo ibadilike, lakini baki mnyenyekevu.
Amen.
Baki yule yule. Kila anayekuwa na moyo wa shukrani hawaachi wengine wateseke. Naeleweka vizuri?
Ndio.
Ni kama unaolewa na mume ambaye anakomaa kitajiri tajiri, hajui mateso ni nini. Kama hana neema ya kubadilika, anaweza akutese maisha yote. Iko tofauti kumpata mtu ambaye ni maskini, alafu mnakutana naye pamoja, mnatafuta maisha pamoja, mkiinuliwa, akiwa wa Mungu atakukumbuka.
Yes.
Watu wote unawaona wanafanikiwa walishapitia madharau, walishakosa kwenye maisha yao, walishatukaniwa kwenye maisha yao. Na acha nikwambie, itika wala ukataa hii neno, Mungu akiwa na kusudi ya kukuinua, kuna njia atakupitisha.
Ndio.
Wewe unaikataa kwenye maombi, nakataa dharau ndio inaongezeka. Nakataa njaa ndio inaongezeka. Nakataa kusemewa uongo ndio inaongezeka. Mungu anajua bila kumpitisha kwa njia, siku atainuka hata kumbuka nimemtoa wapi. Kuna watu wa kiroho wamenielewa vizuri. Njia ya jangwa si chaguo, ni lazima kupita. Nani katikati yetu anachagua kutembea na miguu? Hakuna. Nani amechagua kusingiziwa? Hakuna. Nani anachagua kudharaulika na watu wa chini chini? Hakuna. Lakini zipo njia Mungu anakulazimisha, anakuambia you must pass in this way.
Ndio.
Unaomba ni kama maombi haifiki. Unatoa ni kama kutoa kueleweki. Ni njia Mungu anakucha. Mungu hawezi akakuinue bila kukuandaa. Mko tayari niongee kitu hapa?
Yes. Ndio.
Mwalimu aongee kitu.
Amen.
Mwalimu aongee kitu hapa.
Ndio.
Mungu akiona kwenye future yako, listen, mfuate vizuri. Kwenye future yako kuna vita kali.
Mungu anakokota ile vita kwenye present yako leo. Anakupa ile vita uimalize leo. Anakupa ile vita uizoee leo. Ukishaizoea, hata ukiona kule mbele kwenye future utaiogopa tena. Mungu alijua mbele ya Moses kuna bahari ya Shamu. Alipozaliwa wakamtupa wapi?
Ba.
Juu ya maji. Kwa nini juu ya maji? Aanze zoea maji. Aanze zoea mazingira ya maji.
Ndio.
Siku ataona bahari ya Shamu, alikimbia? No, alijua hivi vitu vya maji hivi nimevijua jua tangu na miezi mitatu.
Hapana.
Kwa hiyo hii hapa siwezi nikaiogope. Mungu alijua kile kitu.
Ndio.
Yesu alikuwa na mwili kama mimi mwembamba. Yesu asingeweza kunyakua msalaba kuipeleka Goligota. Yesu akwende gym. Yesu ajue kunyangua vyuma. Na Mungu akaona huyu jamaa kunyangua msalaba hataweza. Na msalaba ni vitu viwili, ni mbao na misumari. Ikaomba Yesu azaliwe kwa mseremala, aanze kunyakua mambao polepole.
Hey, amina.
Siku ataona msalaba atajua hivi vitu vya kunyangua nyangua mambao nimevianza tangu utotoni.
Yes. Ndio. Yes. Hey. Ndio.
Bwana akikuandaa utafikiri Mungu anakutesa, kumbe anakuandaa. Mungu hacheleweshi baraka zake kwetu, lakini Mungu huchukua muda kwa kutuandaa. Utashangaa unasingiziwa habari ambayo haujui mwanzo wala haujui mwisho. Na unasema Mungu nitetee.
Ndio.
Mungu anakaa kimya, anasema ni mimi ndio nilianza hiyo habari. Walipokaa vikao, Mungu alikuwa, ili Mungu akutengeneze usiendelee kuwategemea wanadamu, na siku utabarikiwa utajua amekutoa wapi. Kila moyo unaojaa shukrani ni moyo wa kuwajali watu wengine.
Amen.
Sema Yesu asante.
Yesu asante.
Nisaidie nisisahau. Nisaidie nisisahau.
Nisaidie nisisahau.
Nitakapokaa kwenye kiti nitafute Mefiboshethi.
Nitakapokaa kwenye kiti nitafute Mefiboshethi.
Nitafute watu wasiofaa.
Nitafute watu wasiofaa.
Nitafute maskini na yatima na mjane.
Nitafute maskini na yatima na wajane.
Kwa maana hata nami nimekataliwa, nimezaraulika, nilionekana sifai.
Kwa maana hata nami nimekataliwa, nimezaraulika, nikaona sifai.
Vile ulivyoniinua nifanye njia ya kuwainua wengine.
Hilo livyoniinua, nifanye njia ya kuwainua wengine.